Nikupe hongera sana uliyefika kwenye ibada ya leo, katika jina la Yesu Mungu akakubariki. Yes. Tunajifunza mamlaka za kiroho na nimeshapata shuhuda zaidi ya moja juu ya vitu tulivyojifunza vikimanifest kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kujifunza kuhusu ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kupewa mamlaka juu ya ufunuo. Na natamani unisikilize kwa umakini mkubwa sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kunisikiliza kwako kunaenda kuzaa kile ambacho umejifunza katika maisha yako, maana utapitia pale ulipopaandika alafu utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana katikati yetu wameshaonyeshwa maono, lakini wamesema ah, ni mawazo yangu, haya ni mawazo yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninavyoenda kuelezea, Mungu akakufundisha kwamba haikuwa ni mawazo yako, ilikuwa ni maono. God is good all the times. Umeshafungua Biblia yako? Umeshafungua notebook yako? Natamani sana vijana, makanisa kwa ujumla, tuombe sana na hali ya kushikilia vitu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie usisali sehemu ambayo ni ya kiroho alafu unashika vitu moyoni, vitu ambavyo vitakunyong'onyeza mwenyewe kwenye maisha yako ya maombi. Ni malengo yangu kabisa kwamba mpaka mwezi wa 12 mwaka huu at least kila mtu akawe analiweza kuliomba lisali moja. Itatusaidia sana tukikutana hivi. Imagine usiku wa jana kila mmoja alikuwa na lisali moja limoja. Tunakuwa tumechanga masaa mangapi mahali hapa? Tunakuwa tuna masaa mangapi tunayapeleka mbele za Mungu wetu? Watakatifu, usiku wa Jumamosi dhambi inapofanyika anga linakuwa zito, na kesho asubuhi mkija kwenye Jumapili mnaweza mkaikuta nzito kama kuna watu hawajaomba. Kwa hiyo usiku wakati pia uovu unafanyika, Mungu anawaangalia pia watakatifu, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami ili waje mbele zangu kwa dhabihu. Maana yake sacrifice unayoifanya usiku wa Jumamosi ina determine ibada ya Jumapili itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Andika ufunuo. Ufunuo, revelation. Vingi walivyoviandika, asilimia 100 walivyoviandika wameviishi, wameviona, na asilimia nyingine chache ambazo wameandika walikuwa wanashare, wanaambiana kwamba wewe umeandikaje, wanasoma kitabu cha aliyetangulia. Kwa hiyo wakawa wanashare. Ndio maana kwenye vitabu vyao kuna vitu kuhusu Yesu ambavyo vimejirudia. Kwa hiyo 95% ameona na 5% amemsikia mwenzake ambaye walikuwa wote wakati wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa peke yake faragani na mitume walikuwa pamoja, alikuwa akiwa katika kufundisha makutano mitume walikuwa wanasambaa. Kwa hiyo isikuchanganye ukisoma Biblia ukasikia yule mtu aliyekuwa kwenye makaburi ya Wagerasi alikuwa mmoja, alafu unamwona Luka anaandika walikuwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na engo waliokaa. Mwingine alikuwa kule akaona wawili, mwingine alikuwa hapa akaona mmoja, lakini wote wakaandika kitu kimoja kwamba kuna mtu alikuwa makaburini. Najaribu kukutengenezea msingi wa somo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anaitwa Yohana ambaye Mungu anataka leo ukajifunze, na theme ya leo ni Yohana. Mtume wa Yesu anaitwa Yohana ambaye alikuwa ni ndugu kabisa wa damu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Yesu na huyo mtume hawakuchukuliana kama mtu na mdogo wake. Huyo mtume alimuona Yesu kwa jicho la tofauti sana. Yeye akapata revelation kwamba huyu Yesu ambaye ni mtoto wa mama yako mdogo ni nani? Yeye alipata revelation. Kwa nini nakufundisha haya? Kuna msemo unasema the nearer the church the far from God. Watu walio karibu sana na kanisa, Bwana Yesu asifiwe, wanakuwa mbali sana na Mungu. Mungu akaepushie mbali hiyo kwa jina la Yesu. Kwa unaona majirani waliozunguka hapa wanaweza wasihudhurie ibada kama wewe unayetoka mbali. Wanasema the nearer the church the far from God. Kwa hiyo mitume wamekaa karibu na Yesu lakini hawana ufunuo, wamemuona kwa kawaida. Petro alikuwa anaongozana na Yesu kila sehemu, kaandika nyaraka mbili. Yuda ametoka tumbo moja na Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ameandika waraka mmoja wa Yuda ule unaouona. Lakini Paulo akushinda na Yesu, alikuwa anashinda na Gamalieli, ameandika nyaraka 13. Maana yake Luka Luka alikuwa karibu na Yesu, lakini Yohana pia alikuwa karibu sana, akaona revelation. Kwa hiyo ninachokufundisha leo, usipoizoea madhabahu, usipomzoea mtumishi, usipozoea kile kinachoachiliwa, unapata revelation. Na hapo ndipo inapoanzia revelation. Twende Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Alafu tukamwone Yohana. Watu wengi sana wakisikia kitabu cha Yohana Mtakatifu, hata na mimi nilikuwa nadhani hivyo, tunajua ni Yohana Mbatizaji ndo amekiandika. Hapana, sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu kimeandikwa na mtume mdogo kuliko wote wa Yesu, anaitwa Yohana, ambaye ni ndugu na Yakobo aliyezaliwa na Salome, Salome aliyezaliwa tumbo moja na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, msomaji wangu.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumbuka huyu anayeandika hivi ni ndugu wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amemwangalia Yesu akaona bioni ndugu yake, akakiona kitu kilicho nyuma. Mtakatifu, usipoona maono ndani ya watu unaoishi nao, hautajua nani mzuri nani mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Usipoona maono, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake kuna nguvu ya kujizuia ipo ndani ya maono, na adui akikuondolea maono amekuondolea kujizuia. Kuna watu wanaiangalia Yada wanasema hii huduma miaka 10 ijayo itakuwa mbali sana. Kuna watu wanaiangalia Yada miaka 10 ijayo wanaiona hivi hivi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wana invest sasa hizi in prayer and in love, wanasema itakuwa mbali kwa sababu wana jicho la Yohana, jicho la kuona zaidi ya Yesu, kwamba huyu Yesu sio Yesu. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Watu walimuona Yesu, yeye akamuona neno. Ukimuona neno hauwezi kuwa sawa na yule anayemuona Yesu. Anayemuona Yesu ataishia kumuuliza maswali ya kitoto, maswali ya kawaida kama eti Bwana, kati yetu sisi 12 nani mkubwa kuliko wote? Yesu akajua hawa bado hawajakuwa. Akawaambia atakayekuwa mtumishi wa wote ndio atakayekuwa mkuu kuliko wote. Kwa hiyo unaweza ukawa naye karibu unamuuliza vitu vya kawaida, lakini Yohana alikuwa kimya, alikuwa anaona the word of God, alikuwa anaona the logos of God, alikuwa anamuona Mungu ndani ya Yesu. Na hapa ndipo ninapoanza fundisho la revelation. Ni fundisho pana, nadhani hata Jumatano nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Visions are revelation in forms of imagination. Maono, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya maono, maana ya maono. Kwa hiyo ninapofundisha ufunuo na kufunulia pia maana ya maono, na nitakavyoendelea kuongea utaanza kukumbuka baadhi ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuletewa kitu kichwani afu watu walikuwa ukiwazi, eh? Yeye anasema kabisa, kusema kweli mimi hichi kitu nilikuwa sikiwazi, lakini kimenijia kwa nguvu sana. Kimenijia kwa nguvu. Yaani toka asubuhi nasikia kuombea ajali, ajali. Hii sijui itakuwa ni kitu gani. Ukisema itakuwa ni kitu gani hauwezi ku level up. Hauwezi kuongezeka level. Ukisema ni kitu gani inabaki kitu gani. Lakini ukiyatambua maono kwamba ni maono, vision are revelation in forms of imagination. Unapoanza kuimagine, Mungu anaingiza pale pale revelation. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu Mungu anataka ukakifanye. Na watakatifu, kuna vitu vikishapata nguvu kwenye macho yako vinazaa revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mmetoka makanisa makubwa mtakuwa mnakijua hichi huko mlikotoka. Hujawahi kuona vijana watano wote wanasema wameonyeshwa na Mungu? Hawajaonyeshwa na Mungu, ni jinsi ambavyo unaweka wigi lako limevutia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna umevutia, kwa hiyo wamekuangalia mpaka imefika hatua umekaa ile sehemu ambayo inazaa revelation. Sasa wamekosa revelation, kila Mungu anapotaka kureveal wanapata imagination. Ni level kubwa sana ya kiroho kuonyeshwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie kwa wale ambao wanajiandaa kuolewa, ni mwanaume ambaye ameonyeshwa na Mungu kwamba wewe ni mke wake ni wa hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeonyeshwa na Mungu anakooa based na revelation, sio decision na feelings. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeonyeshwa revelation, anapochukua hatua, anachukua hatua kwa sababu ya revelation yake, ambayo siku utakapobadilika mwilini kidogo, revelation yake inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo amina zimekuwa ndogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Ambao mmeonwa, si mnajua hiyo? Kuna watu sio manabii mpaka ikifika wakati wa kuoa. Kwa hiyo na mara nyingi sana ukishauliza ukakonfirm kwamba nimeonyeshwa, unasema hapo tumemaliza. Kaonyeshwa ni Mungu. God took his time and took my image and put it on the mind of a young man. This is incredible. Labda nikwambie hiyo ni pole ya kwanza. Bado pole sita zinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Revelation hazipo kama unavyofikiria, lakini unapofungua jicho, jua kwamba jicho ni mlango wa kuelekea rohoni. Jicho linapoingiza kitu rohoni, picha zinapandishwa, picha zinapandishwa. Ndio maana ili uone revelation sahihi, lazima kuna revelation fulani zisizo sahihi unatakiwa uzifute. Revelation from your phone. Your phone is revealing things, that is why God cannot reveal things. Lazima kuna social media utapunguza ukitaka Mungu aseme na macho yako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yohana alikaa na Yesu, lakini ndani ya Yesu aliliona neno la Mungu, na alipokuwa anaishi na Yesu alikuwa anaishi na neno la Mungu. Na unaposikia injili ya Yohana, hakuiandika akiwa mtoto. Injili hii inasemekana iliandikwa akiwa tayari mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ufunuo aliandika akiwa Patmos. Maana yake nini? Ufunuo unaweza ukawa ulianza, alafu hichi kitabu cha Yohana kikafuata, ingawa katika hapo nimeeleweka. Ufunuo kwenye Biblia ndio wa mwisho, alafu kitabu cha Yohana kipo mwanzoni, lakini alianza kupata ufunuo kwanza. Hii kitabu cha Yohana alikiandika akiwa Efeso, ameshakuwa babu, anakaribia kufa. Baadhi hata ya mitume wameshaondoka, kina Yakobo ndugu yake kabisa wa tumbo moja ameshaondoka. Sasa ndo amekaa Efeso, anaitwa babu wa kanisa. Anaitwa na ameanzisha kanisa linaitwa Mama. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanasema this is the mother church. Ndio kipindi alipopata haya mafunuo. Yeye Yohana ali dig deep. Maana yake nini? Tunaweza tukasikia kitu kimoja alafu mwingine akaenda deep kama Yohana akapata revelation. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari andika wa 17 na wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tunapoanza tu na andiko hilo tunagundua nini? Hekima ni roho na ufunuo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna spirit inaitwa the spirit of revelation, roho ya ufunuo. Na roho ya ufunuo ikiwa ndani yako inakuwa ina madai ya kukuwekea vitu wazi. Ufunuo sio kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unayeandika, ufunuo sio kitu kipya, ni kitu kilichopo lakini kimefichwa. Sasa Mungu kwa majira sahihi anakifunua. Kwa hiyo ninapoongea hapa, kuna watu wana maono zaidi ya 10, kuna watu wana maono zaidi ya 70 hawajayaona, na ndio maana mambo yao yanakuwa magumu. Lakini ufunuo unakuja kukufunulia pale, afu unakiona kile kitu sasa, sasa hichi ndio kilichokuwa kinanishinda. Unaweza tu ukawa kwenye maombi labda ya siku 3, alafu katika yale maombi ukamwona simba anakunyatia, na umejificha sehemu ndogo kuliko sehemu ambayo jinsi ambavyo unaweza kufichika. Ukija kwangu sasa, mtumishi, nimeota simba, afu yule simba alikuwa ananitafuta, lakini nimejificha sehemu ndogo afu anione. Maana yake roho za uongozi, Bwana Yesu asifiwe, roho za uongozi za sehemu fulani zinakutafutia kisa ili zikutoe kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umewahi kuota simba, kama umewahi kuota ng'ombe, ng'ombe anaashiria mizimu, lakini simba anaashiria roho yoyote ya uongozi iliyo juu yako ambayo inafanya kitu kinachoashiriwa kwenye ile ndoto, na huo ndio ufunuo. Maana yake Mungu amekufunulia. Sasa funuo zinakujaga bila maana zingine, lakini kuna funuo zinakuja straight katikati tu ya maombi. Kuna kipindi nilikuwa naomba nikaona mguu umetoboka una damu, alafu unataka kukanyaga. Nikauliza, tulikuwa tumetembelewa kipindi hicho na watu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Nikauliza maana yale maono. Kuna rafiki mmoja wa Kikenya akaniambia maana yake huduma inataka kuanza.
Na kweli ndio kipindi tulikuwa tunapambana tuanzishe kikundi cha maombi, tunapambana tuanzishe kitu kipya, tukaona the foot of Jesus, mguu kabisa wa Yesu unataka kupiga hatua. God is good. Na wengi wenu sana katikati tu ya mawazo Mungu ameingiza hapo katikati maono, lakini ndani yako kusema haya mawazo yangu bwana, mimi biashara kubwa kama hii inaianzaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana wa utukufu wenu awape kwanza roho ya hekima, alafu ya ufunuo ifate. Ukipata ufunuo bila hekima unaharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata ufunuo bila hekima, kuna vitu utavihalalisha ambavyo sio halali. Kwa hiyo Mungu leo anakufundisha roho ya ufunuo kwa sababu anajua hata ukiingia kwenye gari lako, hata ukiwa unaondoka, kuna vitu vitaanza kuwa revealed. Bwana Yesu asifiwe. Mungu moja ya kuonyesha kwamba amekupigisha hatua mpya, unaanza ndani yako instincts zinaanza kukusumbua. Unaanza kuhisi mbona kuna kitu kama natakiwa nikibadilishe, mbona kuna kitu. Kwa hiyo maono yanaanzaga kama hivyo. Kuna wazo linaweza likaja likakwambia sit down and meditate. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika meditation brings revelation. Revelation brings solution and solution brings growth. Maono yanaleta ufunuo. I mean, tafakari inaleta ufunuo, na ufunuo unaleta majibu, na majibu yanaleta kukua ama hatua. Kwa hiyo ukiona haupigi hatua katika wokovu, ukiona haupigi hatua katika maisha yako, ni kwa sababu kuna jambo limefichika. Aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 alipata ufunuo, akagundua Yohana nanili Herode anaua watu kila Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeshawahi kuona familia ambazo mnasema kila mwaka kuna watu wanakufa? Huo ni ufunuo tayari. Umefunuliwa majira fulani. Naijua familia ambayo ikikaribia mwezi wa mfungo wa dini ya wenzetu, Bwana Yesu apewe sifa, kikianza kile kipindi anakufa mtu wa kike. Kikianza tu kile kipindi anakufa mwanamke kwenye familia. Na nataka nikwambie wana wa Israeli ambao walikuwa wameokoka walidisani kwamba kila kipindi cha Pasaka ikikaribia Herode anaua. Alianza na Yohana Mbatizaji. Siku hiyo unavyosikia walikuwa karamuni, watu wakacheza, Herodia akaomba kichwa cha Herode, ilikuwa ni Pasaka. Na Yakobo aliuawa Pasaka, na Yohana alikamatwa Pasaka. Sasa Petro naye amekamatwa Pasaka. Wakajua siku moja kabla ya Pasaka kama hatutaomba hiyo Petro anachinjwa. Wakaomba, kanisa likaomba. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode akainua mkono wake kuwatenda kanisa mabaya. Watakatifu kwenye familia, mmoja anaweza kufa na ajali, mwingine akafa na chronic headache. Vyote ni premature death. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka mtu mmoja atembee na mamlaka inaitwa mamlaka ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, nibatize kwenye roho ya ufunuo. Holy Spirit, baptize me into the spirit of revelation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa kubatizwa katika roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo, ukibatizwa katika hiyo, ukiwa unaomba Mungu hakuachi. Ukiwa katikati ya maombi Mungu hakuachi. Inakuwaje madhabahuni hapa ninakuja na ufunuo? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje Mungu ananifunulia vitu? Unabatizwa kwenye roho ya ufunuo, na ndipo Mungu anakuletea jambo jipya. Unaletewa swala, alafu unaambiwa liombee ili uweze kulibadilisha. Liombee ili maana miaka 5 ijayo litakuwa shida kubwa sana, lakini leo linaonekana kama kitu cha kawaida. So you have to sit down and pray and fast. Mungu akishasema hivyo, unakaa chini, kinaanza kukusumbua, kinakuwa burden ndani yako, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, msomaji wangu.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 nitasoma.
Amen.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ufunuo ndo unaanza, alafu jicho ndo linatiwa nuru. Kwa hiyo ufunuo na hekima zinatangulia, alafu macho ya mioyo yako yanatiwa nuru, ndio unapata kujua utukufu wa Mungu jinsi ulivyo. Kuna mtu alinitafuta kutoka mkoani akaniambia sijawahi kupata furaha ya wokovu toka nilipookoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kusikia raha ya wokovu, nimeokoka tu lakini basi. Watakatifu, hiyo ni mbinu ya shetani ili kukurudisha kwenye maisha uliotoka.
Ukikosa furaha ya wokovu hauwezi ukaendelea nayo, kwa sababu utapima kule ulikotoka na sasa ulipo, lakini kumbe anachoshindana nacho adui ni jicho la kiroho, ili usione hatua inayofuata, usione utumaini lililopo katika utukufu. Utukufu ni mzuri kuliko starehe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukifunuliwa ndani yako, maana yake vitu vingi vinakuwa, possibilities zinaanza kuwepo nyingi kwenye maisha yako. Impossibles nyingi zinaanza kuwa possible. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo ambapo unaanza kupata furaha ya wokovu, unaanza kuona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika vitu ambavyo na mimi pia sikuviamini ni kama nitakujaga kuokoka. Ndio maana nikaweka condition ngumu, wakaniambia tukaokoke kanisani. Nikaambia hapo Sinza, Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Sinza hawawezi kuniokoa. Nikatoka nikahamia Upanga, nikaenda wakaniita tena tuokoke, nikatengeneza mazingira, na Mungu alivyokuwa mwema, yale yale mazingira akanitoa akaniingiza, akaniambia haya okoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikajikuta nimeokoka. Jinsi ambavyo nimeokoka, kuna siku nasonga mbele na wokovu, alafu naangalia nyuma nasema hivi kweli mimi nimeokoka? Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka. Sasa napima ni nini kilikuwa kinanizuia kutokuokoka, na kuja kugundua ni mawazo tu. Kuna vitu shetani anakuhubiria kwamba ndani ya wokovu kuna ugumu, alafu nje kuna ahueni. Lakini nataka nikwambie, adui anawatorment wasiookoka na anawaogopa waliookoka. Waliookoka mara nyingi sana majaribu yao yanawaqualify for the next stage. Lakini wengi ambao hawajaokoka majaribu yao yanawapiga na bado yanawafanya wanazidi kuwa na mioyo migumu, wanazidi kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Pain ipo nje ya wokovu na sometimes pain inakuwepogi ndani ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Utumwa wa ibilisi ni mgumu sana kuliko utumwa wa kumtumikia Kristo. Utumwa wa kumtumikia Kristo hauwi na pingu kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na nira kwenye shingo, na yeye Biblia inasema nira yake ni laini. Jipime kabla hujaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ambao mmekunywa pombe, unakumbuka ulishawahi kuahidi ukaa hapo ukasema sinywi tena, eh? Hangover ikikupeleka ikakuvuruga vizuri sana mpaka ukataka kufa. Ukitoka pale unasema sirudi tena. Ukifanya hivi shingo inauma, unageuka mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sinywi tena, na zinapita siku mbili viungo vinalegea. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vikilegea unajikuta umerudi tena, umekunywa tena. Ule ndio utumwa ambao ni mgumu. God is good. Lakini people lack vision, and without vision people perish. God is good all the times. Kuna vitu ukiviongelea madhabahuni unaviona vina nakaona kabia kanaelea hivi, uache. Bwana Yesu apewe sifa. Usiendelee. Nakaona kabia kanaelea. Yaani nimekaa tu nimeongea nimekaona kana nini? Kabia ka kijani, pole. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie kuacha kwa jina la Yesu. Biblia inasema usilewe kwa mvinyo bali ujazwe Roho. Kama kuna vitu huwezi kuacha mpaka leo, maana yake haupigi hatua. Sasa piga mahesabu, usipopiga hatua unaelekea wapi kama muamini? God is good all the times. Naomba tuende moja kwa moja Isaya sura ya 6. Ufunuo kwa unayenisikiliza, ufunuo wa kwanza wa Mungu kwa mtu. Mungu akijifunua kwa mwanadamu, yule mwanadamu hamuoni Mungu peke yake, anajiona na yeye. Amina. Kwa hiyo nataka nikwambie, yoyote ambaye unaomba mafunuo, usiombe tu kuona vision fulani. Omba kwanza umuone Mungu. Kuna dimension ya Mungu ukiona utajiona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanasema read the Bible until the Bible starts to read you. Isome Biblia mpaka Biblia ianze kukusoma wewe. Kama ukisoma Biblia bado hujaelewa, leo ndio siku yako. Tunaenda kuomba, tunaomba Biblia ikawe kama kioo. Umeshawahi kuisoma Biblia ukaanza kujiona? Inasema nikapita mtaani nikamwona kijana asiye na akili, ukasema he, huyu kweli ni mimi. Amefika akashawishiwa, akaambiwa twende nyumbani kwangu tukafanye dhambi fulani kwa sababu mtu wangu fulani amesahau. Unasema oh my God, ndio message iliyoingia sasa hizi. Unasoma Biblia unajiona, na pale pale inakukemea dhambi fulani usifanye. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna andiko liko kwenye Mhubiri nadhani sura ya 8 mstari wa 23 linafoka. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, tulikuwa siku moja tumekaa na mwenzangu, nikafungua Biblia pa nikalisoma, akacheka. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia da, ndo nilikuwa najipanga, kuna kitu kinanijia kichwani. Biblia inasema, naomba uende Mhubiri 8:23. Limenijia tu hapa, kama sio 23 Lisome kwa uliyefika.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 23.
Mhubiri. Nasema nenda sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 23.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 8, sura ya 7 mstari wa 23 nitasoma. Mambo hayo yote mimi nimeyahakikisha katika hekima. Nilisema mimi nitakuwa na hekima, lakini nimefarakana nami.
Amina, iache nitaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukufundisha ni kwamba moja ya revelation ni revelation of the word of God. Biblia iwe inajifunua kwako, alafu unaona andiko ambalo linakukemea. Watakatifu, unatakiwa uwe na Biblia ambayo inakusemesha. Biblia yako inatakiwa iwe na mdomo. Ukiangalia maandiko uone andiko linakusemesha, linakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Uone andiko likireflect kwenye maisha yako mpaka ukasema, oh my God, you are talking to me. Alafu hilo andiko linaweza kukurudi. God is good all the times. Namwongelea Isaya, Isaya sura ya 6, nenda mstari wa 5 mpaka wa 7. Mstari wa 5 mpaka wa 7.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7 nitasoma.
Amen.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana mimi nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lihold hilo andiko, alafu naomba ili andiko vijana mlipigie mstari, vijana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26. Kila mtu alipigie mstari, ulisome, na maandiko kama haya yanaweza kukurudi ukatoka kwenye uhusiano ulio toxic. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26, nisomee kwa sauti kubwa. Biblia inasema, nami nimeliona lililo la uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali wenye dhambi atanaswa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ameona la uchungu kupita mauti. Kuna watu upo nao kwenye mahusiano, alafu mioyo yao ni mitego. Anasema anayempendeza Mungu atamponyoka, lakini kuna mtu kwa sababu njia zake kila siku hazimpendezi Mungu, kila siku unanaswa, unakula mwereka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unavyoendelea kunaswa ndivyo unavyoendelea kujipalilia moto. God is good. Ndivyo unavyoendelea kujipalilia moto. Kwa hiyo maandiko kama haya yakianza kukukemea, ujue umeanza kuiona Biblia ikikusoma, ikisoma ambalo unapanga kulifanya. Kwa hiyo roho ya ufunuo inasababisha pia Biblia ikusome wewe. Roho ya ufunuo inasababisha wewe ukisoma Biblia ikusemeshe. Hautafungua popote, utafungua sehemu ambayo ni ufunuo wako kwa wakati unaopitia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alikuwa katika zamu ya kusafisha hekalu. Amina. Alikuwa, ukifuatilia kizazi chake, ametoka kwenye kizazi cha makuhani. Makuhani wamekuja kuzaa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa katika zamu za kusafisha hekalu na yupo ndani ya hekaluni, sehemu ambayo watu hawafikagi, anaona maono. Ghafla anaona spirit yake imeascend, imefika mbinguni, akawa anashangaa. Alipokuwa anashangaa akiwa kwenye yale maono, akajua mimi mchafu pale sistahili kupaona. Kwa hiyo ninapoona hivi, nikimaliza nimekufa. Ndio maana ya hayo maandiko. Anasema ole wangu kwa sababu nimemuona Bwana. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi hekaluni, anajua ukimuona Mungu uponi ukiwa na midomo michafu. Kwa hiyo akawa anasema Mungu ni rehemu kwa sababu nina midomo michafu, alafu nakaaga katikati ya masela. Bwana Yesu asifiwe. Nakaaga katikati ya watu ambao wanaongea kitu chochote. Kama unajaribu kubadilisha toni yako na unakaa na watu ambao wana toni unayojaribu kuibadilisha, haiwezi kubadilika.
Sijui umenielewa eh? Kama unakaa na watu ambao wana toni unayotaka kuibadilisha, hauwezi kubadilika. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanataka kubadilisha kauli fulani, lakini watu unaokaa nao ni watu ambao wanaongea kauli unazotaka kuzibadilisha. Huwezi kuzibadilisha, maana kauli ni chemchemu. Kauli ni kitu kinachemkia kwa ndani, kinatokea kwa ndani, na hauwezi ukakibadilisha wakati wewe mwenyewe ndio sehemu unayoshinda. Unapokaa pana determine unapokwenda. Umewahi kuambia marafiki zako, mimi mtakuja kuniona kwenye TV, nitakuwa mtu mkubwa sana. Wakaambia wapi wewe? Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maneno ya namna hiyo ni roho, lakini yanatokana na nini? Yanatokana na unayekaa naye. Haoni kitu kikubwa kilicho ndani yako. God is good. God is good. Fungua pamoja na mimi Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 17.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 na 17 nitasoma.
Amina.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu ni ufunuo. Alafu Roho Mtakatifu ndio anayefanya upate mafunuo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye Yesu anasema nitamuomba Baba naye atawapa Roho. Huyo Roho mnapopewa, yeye ndio anayewafanyia mfunuliwe vitu. Kwa hiyo watakatifu ni maombi tutakayokuwa nayo leo ni Roho Mtakatifu aweze kukufunulia vitu. Roho Mtakatifu aachilie mafunuo ili ukapate kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna roho ya ufunuo isiyotoka kwa Mungu. Badilisha uharibifu ukaone mema kwa jina la Yesu. Ukaone njia pasipo na njia kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akakuonyeshe shida inapotokea. Mtakatifu, kama we ni mzaliwa wa tatu na wa kwanza na wa pili wametoka kwenye nafasi, ujue kabisa kilichowatoa kwenye nafasi hakitapumzika, kinakutafuta wewe. Ukisimama kama mzaliwa wa kwanza, popote unaposimama kama mzaliwa wa kwanza, lazima upigane vita ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza anashindwaga vita kwa sababu amekosa maono, anapigana na vitu vingi sana. Firstborn wengi wanapambana sana na depression. Bwana Yesu asifiwe. Wanapambana sana na stress ambazo ikitoka hii imeingia hii, na Mungu anajua kabisa kwamba this is a firstborn na hizi ni vita za firstborn. Kwa hiyo anachukua mwingine, anamwambia wewe, nitakupeleka YADAH ukajifunze revelation, alafu nita reveal things ili ukamdeliver wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hiyo kwamba Mungu anachaguaga mzaliwa wa kwanza mwenyewe. Mungu kwake mzaliwa wa kwanza sio aliyetangulia kutoka kwenye tumbo. Aliyetangulia kutoka kwenye tumbo ni Esau, na Biblia ndio inavyosema. Inasema mwenye manyoya kwenye mikono na nywele nyekundu alitangulia kutoka, mdogo wake akamshika kisigino. Alivyotoka dunia nzima ikajua, wakasema tukione hichi kioja. Watoto walikuwa wanapigana toka tumboni. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni Esau, lakini kwa Mungu wa kwanza ni Yakobo. Umeelewa? Maana yake kwenye tumbo lenu mnaweza mkawa mmetoka, waona umekaa vizuri, hupigi simu. Lawama zote zinakuja kwako kwa sababu mbingu zimekudeclare firstborn. Amina. Umeelewa mtakatifu? Kwenye familia moja kunaweza kuwa kuna mafirstborn wanne. Firstborn aliyetoka tumboni kwa mama ambaye mnamtambua nyie, alafu kuna firstborn ambaye anatakiwa kufungua malango. Kuna malango ya kiroho wanaita golden gates. Ukisikia gold watu wengi wanajua ni gold ya Mungu. Kuna golden gates of Satan ambayo anayelifungua anapingwa na kila kitu anachofanya, wanajaribu kumuonyesha kwamba you are nothing, you will amount to nothing, na tutakuthibitishia kwamba wewe sio kitu. Kwa hiyo unashangaa kupiga hatua inakuwa ni ngumu sana, lakini ukianza kuomba kinyume na hizo golden gates, ndio Mungu anazifunua. Ni wangapi mmeshawahi kuona maono ya madudu mabaya kwenye maono alafu limefichika sura? Hivi ni kwa nini limefichika sura? Alikuficha mikono. Nguvu zao zipo katika uso, ukimuona hana nguvu tena, na ndio maana ukiwabaini wanaficha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mtu anasema nimeona mwanaume mrefu ana mwisho, alafu uso wake siuoni vizuri, akaja akataka kuwa na mahusiano na mimi. Kutokea pale huku mwilini nikaona kama kazini nakosa kibali vile. Alikuja akapitia dirishani, nikawa naona uso wake kama giza. Nguvu zipo pale ulipofichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu za Mungu unamuona mpaka uso. Ukiwa na roho ya revelation unaona mpaka uso. Kuna kiasi cha nguvu za Mungu ambacho hakikai kwenye mikono, hakikai kwenye miguu, kinatakiwa kukaa kwenye macho. Macho ya mioyo yako yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Macho ya moyo wako yakatiwe nuru. Namwomba Mungu akakufunulie vitu mpaka kuna muda huo unacheka. Akufunulie mpaka ukajue kabisa tatizo liko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu adui usipomjua anakuchezea vibaya sana. Usipojua mchawi atakuchezea, maana anaweza akakufanyia kitu afu akakurupuka, akaja akawa kwanza kukupa pole, akakwambia jamani, pole pole sana, nilikuwa nasikia nyumbani mtu akiota ndoto mbaya unimshikie kitovu, unaweza ukaniruhusu? Anakwambia hichi hapa, kwa sababu wewe nilijinga hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni. Anasema nyumbani nikikufanya kwenye kitovu you will be fine. Can I do it? Unafungua nguo haraka, akifanya chiki na tumbo litauma wiki nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu wewe hauoni maono, kwa hiyo you believe everyone who smiles. Kwako wewe tabasamu linamaanisha it is okay, lakini kuna tabasamu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisalitiwa na Yuda kwa kumbusu. Nadhani nilishaeleza sababu. Yesu alikuwa amefanana na mitume sura. Petro, Yohana, nani walikuwa wote wamefanana. Kwa hiyo Yesu ni mpaka akianza utendaji ndo unajua huyu ni Yesu. Na kumbuka Biblia inasema ya huyu Yohana tunayemwongelea alikuwa amemwegemea Yesu kifuani. Kwa hiyo muda wote Yohana alikuwa hapa na alikuwa ni mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa. Kwa hiyo walikuwa wamefanana sana. Sasa Mafarisayo hawajui kumtofautisha. Kwa hiyo alivyoenda kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha, akawaambia nitakayembusu ndio mwenyewe. Kuna busu wengine wanaliona ni busu. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliyeshika kisu akamkata sikio mmoja ya wale watumishi wa kuhani mkuu, angejua Yuda anakuja kumsaliti Yesu, angemkata sikio Yuda. Lakini Petro anaona busu, Yesu anaona usaliti. Biblia inasemaje? Akamwambia fanya lililokuleta haraka uende. Najua ndicho ulichokubaliana na watu. Nilikuwa naweza kukusukuma usinibusu, lakini do what you are here to do. Kwa hiyo Yuda akaja akambusu Yesu shavuni na pale pale wakamkamata. Kwa hiyo kuna busu linakuja kama busu la furaha na kuna busu linakuja kama mauti. Mungu anataka ukayadiscern, ukajue kwamba this is a kiss of death. This is a spirit of death imekuja like a kiss. Huyu amekuja kunisaliti, lakini Petro hajajua. Pale kwa mitume waliokaa nyuma ya Yesu anajua hii ndio salamu yetu. Nenda kaangalie video za wa Middle East, utakuja kugundua wanaume wanawake wakikutana lazima umbusu mtu pande zote mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema salimianeni kwa busu takatifu. Hiyo ni Middle East, wanabusiana huku na huku. Kwa hiyo alienda kumbusu, alitakiwa wabusu wote 11 waliopo pale, lakini alimbusu Yesu peke yake. Yesu akadiscern beyond the kiss, akaona the spirit of betrayal. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe discernment kwa jina la Yesu. Mungu akakupe discernment. Mbona mmepoa kanisa? Nasema Roho Mtakatifu akakusaidia kupambanua, ukaelewe kwamba this is not a normal kiss. Hii imekuja kuangamiza maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yes. Revelations zina muda wake, sio wakati wote. Kuna maono ukionyeshwa leo hayana maana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono ukionyeshwa leo hayana maana tena. Kuna maono ya ndoa ikiwa inapitia mitikisiko. Labda nikupe ushuhuda. Nilikuwa naomba hapa kanisani siku moja usiku. Viti vinakuwa havipo, kwa hiyo nakuwa nazunguka zunguka kote. Nikaona mbuzi dume mkubwa sana, mkubwa. Mbuzi dume mkubwa sana anaupiga ukuta ule kule. Mkubwa, ana pembe kubwa sana. Anajivuta alafu anaurukia ukuta una crack. Anajivuta anaurukia ukuta una crack. Anajivuta anaurukia ukuta tena, alafu mwishoni akapiga akategua shingo lake akafa. Alivyoanguka miguu juu kichwa chini. Ningekuwa wewe ningempigia Yesu makofi. Ama hayo maono hujaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akanielewesha akaniambia shetani anataka kudondosha huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza anaondoa appetite ya ibada. Kwa hiyo kuna watu hawatasikia kuja ibadani, kuna watu watakuwa tu wamechoka, na kuna watu watakuwa kept busy, na busyness anayoileta shetani sio busy for nothing jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Unazunguka kwa faida.
Amina. Kuna vitu vitaanza kuletwa. Kwa hiyo hicho kipindi nikawa naomba, na ukiwa na maono unakuwa hauna papara. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na maono unakuwa hauna papara, maana nilimuona anavunja shingo, anadondoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo najua kabisa atafanya atakachofanya, lakini mwisho kabisa ye mwenyewe atakula mwereka. Bwana Yesu apewe sifa. Namuomba Mungu akakufunulie kabla majaribu hayajatokea. Naomba Mungu akakuonyeshe ili ukipita pale wakati wengine wanasema oh my God, sijui nitafanyaje, sijui nitashika wapi, hivi na hivi, unaambia Mungu alishanionyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chochote ambacho shetani anajaribu kukifanya kwa nguvu sana, Mungu alishanionyesha na kimeshapita kwa jina la Yesu. Kimeshapita, huo upepo umeshapita. Nataka nikwambie Mungu yupo na anaishi na anadhamini kile anakidhamini kile alichokikusudia. Katika vitu vyote jitahidi sana ukawepo kwenye mstari ambao Mungu amekuamulia, kwa sababu ukiaibika wewe, Mungu anajua ameaibika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi sana wanataka Mungu adhamini maono yasiyokuwa ya kwake. Upo katika maono yako, upo katika ndoa uliyoiamua. Bwana Yesu apewe sifa. Leo una marafiki mtaani ambao kuna ndoa waliziamua wao. Alisema tunataka mtu ambaye ana ndevu zimeunganika hivi, awe mbaya awe mzuri, potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli akaja na ukaingia naye kweli kwenye mahusiano. Jamani, sidisi ndevu hata mimi nazo nimenyoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu wanasema kwamba as long as ana round beards awe afanye chochote. Kwa hiyo sasa hiyo ni ndoa yako, sio ndoa ya Mungu. Chochote kinachotokea mule ndani, Mungu hawajibiki sehemu ambayo hajakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mule ndani jambo likiharibika, unaambia Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati. Lakini nilishakufundisha yada kwamba Mungu ana kituo alichokitengeneza ndio anatuaga hapo. Hatui popote. Na ndio maana Adam na Hawa walivyokosea, Mungu alitua kwenye kituo alichokitengeneza. Kuna njia anashukaga katika Edeni. Edeni ni neno linamaanisha presence of God. Kwa hiyo kuna watu wanaitafuta saizi Edeni, ile bustani ilikuwa wapi? No, ile bustani ilikuwa Middle East, lakini ile sehemu ilikuwa na presence ya ajabu. Na presence aliyoiweka Mungu pale ilitakiwa kusambaa duniani, isambae. Kwa hiyo unavyoendelea kupalilia presence ya sehemu moja, kama wewe unavyopalilia kwenye familia, inaendelea kusambaa kwa wengine. Adam was meant to stay in the presence of God. Kuna sehemu akikaa akiwa anawapa wanyama majina, Bwana Yesu apewe sifa, na amekaa katika zamu yake, uwepo unakuwepo. Uwepo ukiwa mwingi, Mungu anashuka mbele yake. Mungu akishuka, Eva wake anakaa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi chote Adamu, kama ulikuwa hujui, kipindi chote ambacho Adamu alikuwa anaishi na Eva, Eva alikuwa hana jina. Adam na Eva wote walikuwa wanaitwa Adam. Amina, umeelewa? Najua itakuwa ngumu kuelewa, lakini wote walikuwa wanaitwa Adam. Baada ya kukosea, Adam ndo akamuita Hawa Eva. Kwa hiyo akasema mke wangu ataitwa Hawa. Kwa hiyo ndo akalitengeneza jina la Hawa kutokea pale. Hawa hakuitwa na Mungu, aliitwa na Adam. Biblia inasema Mungu akawabariki wote akawaita Adam. Adam maana yake chanzo ama malango ama mwanzilishi. Kwa hiyo both of these people I call them Adam. Baada ya kosa ndio akamuita Eve. Eve was a revelation after a mistake. I mean the name of Eve, not Eve as a woman. Bwana Yesu apewe sifa. Eve ni revelation ya Adamu. Adam ni revelation ya Mungu, na ndio maana Yesu alipokuja Mungu akamuita Yesu the second Adam, lakini mama wa Yesu alitakiwa kuwa the second Eve. Mungu akumuita Eve, akamuita Mary. Hii injili imeeleweka kama imekuwa ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Imeeleweka injili? Imeeleweka eh? Umeelewa mtakatifu? God is good. Kuna revelation zinatokana na mawazo ya kibinadamu. Kuna revelation zinatokana na Mungu, ndicho nachotaka ukijue. Amina. Kuna revelation. Kwa hiyo nachotaka nikwambie leo, unaweza ukaenda nyumbani wakati unaandaa chakula ukasinzia kwenye kochi, alafu ukaona kiti. Ukikiona kizuri sana kitupu, alafu ukaamka ukafanya nini tena hii? Ujue Mungu amekuandalia nafasi, ndio maana yake. Kuna muda utajiona umekula suti bomba kabisa, alafu chini una sendo za Kimasai zile. Ukiona hivyo ujue Mungu hakuelewi, ndio maana yake. Mungu hakuelewi kwamba huku juu uko tayari, lakini miguuni huko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuja nimevaa hivyo hapa, kuna watu wasingenisikiliza. Ungekuwa umeconcentrate sana, mtumishi amekutwa na nini? Juu kavaa suti, chini kavaa sendeu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiota upo kwenye harusi unaolewa na mwanaume usiyemjua, alafu yeye anahimiza sana ile ndoa, wewe huelewi, huyu mbona kaka simjui, lakini na wazazi wananiambia kaolewe naye. Kumbuka Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa faida hata waliopo online, kwa sababu hiyo ndoto nimeshirikishwa mara nyingi. Anaambia mtumishi, nimeota niko kwenye harusi, nimependeza, nimevaa kabisa shela, alafu bwana harusi nimemwangalia usoni, I'm telling you the truth man of God, yule kaka simjui. Simjui, alafu yuko tayari kunioa. Mtakatifu, maana ya hiyo ndoto, maana yake haujaanza kusudi na muda huko upande wako. Sisi tunaitwa, uwe mwanaume uwe mwanamke, unaitwa bibi harusi wa Kristo. Sasa Kristo yuko tayari kufunga na wewe agano, lakini wewe hata umjui. Kuna watu wanamjua Yesu kwa jina tu kwamba anaitwa Yesu Kristo, lakini hata akiita fulani James, unasema Bwana Yesu asifiwe. Na nyumbani una kitabu cha mtumishi anaitwa Dokta. Dokta ana kitabu kinaitwa How to Hear God. Umekisoma lakini bado huwezi kuidiscern sauti ya Mungu, because we don't discern the voice of God based on the books we read, but based on the intimacy we have. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na uhusiano tulionao ndio tunaijua sauti yake. Na mara nyingi nikwambie kitu ambacho labda ulikuwa ukijui. Ukiwa sahihi sana, ukiwa umekaa kwenye njia sahihi sana, haongei sana kama ambavyo unakuwa umepunguka. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapo wanasema, Mungu, kama kufunga nimefunga, niko katika tatu kavu, lakini bado sijakusikia. Na hata sauti pale unapokoseaga anakuaga karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hamjawahi kufungua Biblia wakati umeshaboronga huko, alafu ukaona Biblia inakusemesha vizuri kwamba mwanangu, I know their mistakes, endelea kunifuata usije ukaacha. Ninajua kuna makosa, rekebisha kosa lako. Nimewahi kuwa mwanga wa hicho kitu. Nafunga siku 7 afu simsikii Mungu. Nasema Mungu, kama maombi yenyewe ndio hivi, nimefunga siku 7, sijala na kunywa maji tu, alafu sikusikii. Ah, potelea mbali. Lakini baadaye unajikuta ukipunguka, umeacha kufunga, umeacha kuomba, anakusemesha even 10 times a day. Mungu anasema ni kwa sababu gani? Anataka usijisifu kwa kazi za mwili wako, ukajisifu katika neema yake iliyokuwepo msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ujisifie. Kuna watu utawadanganya kwamba nilimsikia Bwana nilipokuwa kwenye zile siku 3. Unatembea umebadilisha na mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua upo karibu sana na pride, upo karibu sana na majivuno. Ndio maana haongei ukiwa umetulia uko sahihi, anaongea siku ukiwa umepunguka. Biblia inasema uwezo wake unathibitika katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametoka mahali pa juu hapo, wametoka milimani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanategemea Mungu angeongea jana saa 6 usiku ama leo asubuhi. Wanategemea katika ulimwengu wa roho Mungu afungue kitu leo. Sasa iko hivi, Mungu anakuja the moment you are so down, the moment you have amounted to nothing. Yani hakuna kitu kinaonekana, na anakwambia my daughter, listen, it's not about the works you do, it's about the works of my cross. Msalaba ni ufunuo. Ukiuona msalaba ufunuo, utafunuliwa nguvu ya kushinda dhambi. Ukiona msalaba ni mti, utaendelea kuvaa kwenye kola na kunywa kapombe kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakunywa kapombe kadogo na utakuwa mlevi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu kwao msalaba ni kamti ama ni kale kakitu kanawaka kako tu hapa, of which is okay. Lakini kuna watu msalaba ni nguvu ya kushinda dhambi. Msalaba kwako ukiwa ufunuo, sio mpaka uuvae. Msalaba unaishi ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba unakaa ndani ya roho yako, na kila kiu ya dhambi ikija, sio kama kiu ya dhambi haiji. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi iko hivi, dhambi inabidi izidiwe na neema iliyo kwenye maisha yako, ndio hautaifanya. Dhambi inatakiwa izidiwe na neema. Unaweza ukawa una neema 60% alafu dhambi ina nguvu 70% ama tu 61, mkawa mna bato sana. Kwa hiyo whenever sin comes, the cross will come with power more than sin. Bwana Yesu asifiwe. Nasikika watu wa Mungu, nasema dhambi ikija kwa upesi, maana najua kuna vipindi hata status zinahubiri dhambi kwamba kipindi kama hichi katafute mimba, katafute kitu fulani, na wewe unasema ah, aisee, ninaikosa, mwaka unaenda, miaka inapita, na pale pale Mungu ndio anafunua nguvu ya msalaba. Anakwambia mwanangu, kipindi cha kungoja ndio kipindi kama hichi ambacho ufunuo mbaya unakuwa mwingi, lakini wewe bado utaendelea kungojea, wewe utaendelea kutumainia, wewe utaendelea kukaa kwenye njia iliyo sahihi.
Mary. Bwana Yesu apewe sifa. Unanisikia? Revelations are words of knowledge in pictures. Mafunuo ni neno la maarifa katika picha. Umeshawahi kusikia kitu kinaitwa neno la maarifa? Mtumishi anasimama hapa hapo anasema pale nyuma kuna dada anaumwa kisigino, na kweli unakuwa unaumwa kisigino. Ule sio unabii, ni neno la maarifa. Amina. Unabii ni kuzungumzia swala la mbele ambalo bado halijaja. Mfano, sasa hizi hakuna vita, lakini wewe umeshaonyeshwa vita. Huo ndio unabii. Lakini inayotokea hapa katikati yetu inaitwa word of knowledge, kwamba mbona naona kama kazini kuna mtu ana vita na wewe. Hilo linaitwa neno la maarifa. Sasa neno la maarifa unaweza kupewa na nabii. Huko nyuma nasikika, naomba nipungie mkono. Unanisikia kweli? Unanisikia kule? Unanisikia? Ni pale ambapo mtumishi anakwambia kitu kilichopo sasa hizi ama kilichopita, alafu unabii unaambiwa kinachokuja. Sasa mafunuo ni neno la maarifa katika picha, kwamba Mungu anakufunulia picha alafu unaona nini hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna mtu alinishirikisha akaniambia, naomba uniombee kwa sababu naona mahusiano yangu yanataka kufa. Nilipofika katika kuomba, Mungu akanionyesha kitu, akanionyesha matone ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaniambia mwambie namdai, mwambie namdai. Kwa hiyo nikamwambia nilichokiona, alafu nikamwambia Mungu ameniambia anakudai. Yeye akaelewa. Maana yake nimeletewa revelation ambayo yeye anaielewa. Na kama mtumishi hautaki kuwa mbea ukamuuliza, he, umeelewa nini? Maana mimi nimeona damu, nimeona tata, au umeua. Hiyo sio juu yako kujua. Mimi nimepresent maono, yeye amepata interpretation. You provide the fire, I provide the sacrifice. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anaachilia moto, alafu wewe ndio utajidhabihu. Na unapozidi kujidhabihu ndio moto unazidi kuchochea. Sasa kuna watu wanamwachiaga Mungu ya kutoa sacrifice na ya kuprovide fire. Wanashangaa kila siku wako vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Yes, God provides the fire, you provide the sacrifice. Kwa hiyo kuna siku utajitoa kwenda kanisani hata ukiloana. Kuna siku utajitoa kufunga hata kama ukiwa umechoka. Kuna siku utafanya vitu ambavyo moyo wako umechoka, lakini ndani yako unasema this is my sacrifice because I love the Holy Spirit. Hallelujah. God is good all the times. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nitasoma. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo ulikuwa kwenye mkono wa Mungu. Umenielewa? Mungu akampa Yesu. Maana yake Mungu akamfunulia Yesu. Yesu akachukua ile bahasha akampa malaika. Alafu akamwambia malaika, kuna mtu wangu yuko kisiwa kinaitwa Patmos anateseka, nenda kampe hii bahasha. Sijui kama umenielewa mtakatifu. Yohana akapewa ile bahasha ambayo ina kitabu cha Ufunuo. Akawa kila anapoletewa ufunuo mpya anaona sura nyingine ya Yesu. Kuna muda anamuona kama kondoo aliyechinjwa ameloa damu. Kuna muda anamuona amekaa kwenye kiti ana roho saba hapa juu. Kuna muda anamuona anafungua mdomo anatoka upanga. Ni nini Mungu anataka ujifunze hapa? Kuna kipindi unadai kodi, una shida ya kodi, alafu unamwambia Mungu naomba kodi, Mungu analeta ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu kwenye Biblia inayosema Yohana alikufa Patmo. Yohana hakufia Patmos. Yohana alikufa kwa uzee vizuri kabisa.
Tena kwa heshima, na akazikwa na kanisa Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anakufundisha? Kuna kipindi utaomba vingine na Mungu ataleta mafunuo, wala usije ukayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo anaouleta ni bora kuliko kile ulichokiomba, maana ule ufunuo ndani yake unacho kile ulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa yupo katika harakati za maisha tu, akaja malaika akamtengua paja. Anaonekana anachechemea, lakini ndani amebadilishwa jina. Haitwi tena Yakobo, anaitwa Israeli. Na tokea alipoitwa Israeli akawa kitu cha tofauti, akawa mtu wa tofauti, watoto wake wakawa tofauti, na mali yake ikawa tofauti. Kuna kipindi utakuwa umeteguliwa moyo, umeteguliwa akili, umeteguliwa kitu ndani yako, una maumivu, lakini Mungu amekubadilishia jina. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako hauitwi lile jina la zamani, Mungu amekuita kwa jina jipya. Ndiyo maana ya ule ufunuo. Mungu anataka ukajifunze kwamba kuna ufunuo wa jina. Jina lako linaweza likafunuliwa kitu kipya, na kutokea pale roho ya mauti ikakuachia, roho ya magonjwa ikakuachia, roho ya mateso ikakuachia, kwa sababu ya ufunuo. Ninamwomba Mungu akajifunue leo kwa jina la Yesu, akajifunue kwenye maisha yako, akajifunue kwenye biashara yako, akajifunue kwenye ndoa yako. Wakati unamwomba utoke Patmos, yeye anakuletea ufunuo wa Yohana. Haleluya, haleluya. God is good all the times. Watu wengine wanaweza kuwa wanashangaa inakuwaje mvua inanyesha wakati unahubiri. Mungu anatufundisha mazingira yote. Amina. Mungu asiyekufundisha katika mazingira yote, akikutia kwenye mazingira mapya utamkana. Amina. Kwa hiyo hata wewe unafundishwa mazingira mapya, unafundishwa vitu tofauti tofauti. Mungu anataka ukafocus na yale maono anayokuonyesha. Anataka ukafocus na kuiombea familia. Kuna watu sasa hizi wamechoka ndani yao, wanasema nitaombea familia mpaka lini? Lakini yes, you have to pray. Yes, you have to fast. Yes, you have to push. Unatakiwa uendelee. Biblia inasema haujajitoa kiasi cha kuvuja damu. Endelea kujitoa. Paulo alijitoa kwa Yesu mpaka akavuja damu. Wewe hujajitoa kwa ajili ya familia mpaka ukatoka damu. God is good. Endelea kujitoa kwa ajili ya familia yako. Endelea kujitoa kwa ajili ya ndugu zako. Endelea kuomba kwa ajili yao. You are the only sacrifice they have. God is good all the times. Haya, fungua kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27.
Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza.
Mstari wa 27.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 tutasoma.
Amen.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa mwokozi wako unaishia kuokoka. Yesu akiwa ufunuo utaishia kutukuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akibadilika akiwa ufunuo, akijifunua kwenye maisha yako, maana yake mengi aliyowahi kuyafanya na wewe unaanza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyoomba watakatifu, kama kuna kitu Mungu anataka ukawe nacho, anataka utajiri kwenye maombi. Maisha ya maombi, maisha ya maombi yakiwa tajiri, wewe huwezi kuwa maskini. Prayer life yako ikiwa rich prayer life. Rich prayer life ni maisha ya maombi yaliyojaa maandiko, yaliyojaa mafunuo, yaliyojaa toba, yaliyojaa upendo. Maombi yoyote ambayo yana upendo ndani yake yana nguvu. Umeshawahi kusikia mtu kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho anafunga watu? Naachilia moto, yule dada anayeringa nampiga loki, namfunga, namzunguka na Yeriko, Yeriko, Yeriko. Hayo maombi yanakuwaga makavu. Maombi yaliyojaa love yanakuwa na nguvu. Anza na maombi yako kwa toba, alafu nenda kwa wajane na yatima uone kama utakaukiwa. Ukiwaombea watu ambao hawana watu wa kuwaombea, Mungu hawezi kukuacha. Lakini kuna watu it's obvious ni kwa sababu kuna uadui. Mtu anayekupinga yuko chumba cha pili, yeye anakula vizuri, wewe kuna.
Kuna deshi unapigaga. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta una maombi magumu, maombi ya kumsambaratisha, maombi ya kufunua ardhi aingie chini kama Kora. Unasema Mungu, kipindi cha Kora ulifunua ardhi, Kora akaingia, Musa akabaki. Huyu mtu ameendelea kushindana na mimi, naomba ardhi ifunuke. Ardhi imeweza kuchukua miaka 20 kufunuka, akafa taratibu. Sasa utaendelea kuomba hivyo mpaka lini? Mungu anachotaka, anataka maombi yakajae scriptures. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yakiwa yana neno la Mungu ndani yake yanaitwa a rich prayer life. Maombi yakiwa yana neno, Mungu analazimika kutenda kwa sababu umeomba kupitia alichosema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ndani ya maombi yako, ulisema Bwana, ulisema, neno lako lilisema, ulimsaidia Rahabu hata kama alikuwa kahaba, ulimsaidia Gideoni hata alipokuwa maskini, ulimsaidia Musa akiwa hawezi kuongea, nisaidie, kuna sehemu siwezi kujitetea. Ukiwa unasema hivyo, yale maombi yanatoka na punch, yanatoka na nguvu. Haleluya, God is good. Maandiko yakawe ufunuo kwako kwa jina la Yesu. Maandiko yakawe ufunuo kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20 inasema, hulituma neno lake kuwaponya, huwaokoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika andika, ufunuo unaponya, ufunuo unaokoa. Ufunuo unaponya, ufunuo unaokoa. Ufunuo unaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ufalme wa Mungu umeficha. Kuna vitu ufalme wa Mungu umevishikilia, sasa hizi hatuwezi kuviona mpaka pale ambapo utapress button sahihi. Akikukuta kwenye toba anakupa, akikukuta unaombea taifa anakupa. Mfano, wengi wetu sana tunataka tunaombea taifa lakini hatuangalii taarifa ya habari. Kwa hiyo unaiombea tu Tanzania, unaombea vichaka, unaombea bunge, unaombea nini, lakini haupo specific. Kuna idara za elimu zinatakiwa ziombewe, lakini haziwezi kubadilika kama huku juu wanaotakiwa kuzisimamia hawajasimama sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna idara nyingi sana kwenye taifa zinatakiwa ziombee kutokea juu, si tunaziombea chini. Huku chini hakuwezi kubadilika kama juu kumeoza. Sasa kuelewa kwamba uozo unatokea juu, lazima upate ufunuo, na yoyote aliye tayari kufunuliwa hatakiwi kuwa mwoga. Kuna vitu ukishafunuliwa, Mungu anataka ukastiki hapo kuomba. Kuna roho ya Mungu iachiwe isababishe kule juu pakae sawa. Lakini kama tutaendelea kuombea elimu ya chini, tunaendelea kuombea la kwanza mpaka la saba, nataka nikwambie mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya Tanzania ili itufikishe mbali inahitaji ufunuo. Kuanzia la kwanza mpaka la saba tunajifunza kwa Kiswahili, lakini kuanzia form 1 mpaka 6 tunajifunza kwa Kiingereza. Hicho ni kichaa kama vichaa vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hauwezi ukakecha kuna Kiingereza huko juu wakati haukutoka nacho kwenye foundations. Ndio maana daraja la form 4 linakuwa gumu watu kuvuka, kwa sababu mtu anatakiwa aongee Kiingereza kwa miaka 4 ambacho amekishindwa kwa miaka 7. Ingekuwa the other way round, kwamba la kwanza mpaka la saba kwa Kiingereza, alafu form 1 mpaka 4 ama 6 huku kwa Kiswahili, nakwambia huku tungekuwa tumefika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na inawezekana, lakini watu walilaki vision. Kwa hiyo wakapindua kwamba tuanze na Kiswahili alafu tuje na Kiingereza ambacho sio cha kwetu. Leo tumekuwa tuna watu ambao wako so ambitious, lakini wana Kiingereza ambavyo wakifika kwenye interview vinabaki mlangoni. Kiingereza na chenyewe hakipendaki kujiaibisha. Bwana Yesu asifiwe. If you have a weak English, it will always stay outside the door when you go to the interview. Ndio maana unafika ndani ya interview kule, kwa sababu ya msingi wa mtu aliyekosa maono, unaambiwa how old are you, una paniki. Why do you want this job? Why should we give it to you and not give it to someone else? Pale pale umesha paniki. Unasema me I come, I see advert. You advertise, that's why. How dare you? Huwezi kumwambia panelist how dare you.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini imetokana na nini? Lack of vision. How many people pray for visions ili viongozi wawe na vision? Wangapi wanaombea nyanja za juu, kwamba huku juu tupate watu wenye mzigo, watu ambao ndani yao wataangalia kisichokuwa sawa wakicorrect, kwa sababu wameingiza watu wengi into error. Watu wengi sana wako kwenye error Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mkikikataa mnatakiwa mkikatae kwa ujumla, ama mkikikubali mkikubali wote. Mfano, Urusi, China, Ujerumani hawaongei kabisa Kiingereza, wanaongea lugha yao na watu wana prosper hivyo. Lakini huku kwetu ni kama tunakubali kama tunakataa. Unajisikiaje ukiwa umesoma elimu hiyo hiyo ambayo mwenzako amesoma, alafu wanasema huyu yuko hapa because of their polished English. English yake ni nzuri, amina. English yake ni nzuri, kwa hiyo atakaa hapa. Sasa mimi siwezi kujieleza, ndio maana huyu yuko hapa. How do you feel? It's because of poor revelation. We don't have revelation. We only have visions ambazo tumezitengeneza na mission za kibinadamu. Vision and mission za kibinadamu haziwezi kuprosper taifa. We need God in Jesus name. We need the visions of God in Jesus name. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu akajifunue katika taifa, ndio watu wakasonge mbele. Mungu akajifunue kwangu, akajifunue kwako kwa jina la Yesu. Ukawe ufunuo wa Yesu kwenye familia. Hallelujah. God is good. Mathayo 6:10. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 10 tutasoma. Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa duniani kama huyajui. Na kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mbinguni ili uyatimize duniani unahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuyajua mapenzi ya Mungu unahitaji uone, unahitaji Mungu afunue kitu, ndio hapo wewe utapata kuona. Ninamwomba Mungu akajifunue kwako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie ukapate revelation. Biashara yangu niifanyaje? Duka langu niliweke wapi? Brand yangu niihitaje? Bwana Yesu apewe sifa. Inasikitisha sana kama watu ambao hawajaokoka wakakapcha vitu vya kiroho wakavileta wakavitekeleza, alafu aliyeokoka akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara na kuna majina ukiyaona barabarani unajua this is a revelation. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ufunuo, mtu ameukamata kwenye ulimwengu wa roho alafu ameuleta na ume make sense. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona jina la kitu linapata kibali ni kwa sababu lilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akakupe jina la biashara yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe jina la huduma yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe andiko lako kwa jina la Yesu. Yohana 3:16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 tutasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akaufunua msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hata akamfunua Kristo kwa wanadamu. Kwa hiyo as long as Yesu yupo, Mungu hazioni dhambi za wanadamu, anamtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukikosea anakuwa na confidence ya kukusamehe, kwa sababu hakuangalii kwa jicho la dhambi, anakuangalia kwa jicho la msamaha anaomtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia katika kuomba na tutamwomba Mungu ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna roho yoyote inazuia ufunuo kwenye maisha yako, Yesu anaenda kuitoa leo kwa jina lake. Yesu anaenda kuizuia na anaenda kuiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko hapa. Wakati praise unakaa sehemu yako, tusimame kanisa, tunakwenda kuomba. Tutaomba ufunuo.